Inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Hujambo msikilizaji, kokote pale ulipo, ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Bonn. Hii ni idhaa ya Kiswahili DW tukikukaribisha katika matangazo haya ya mchana. Mimi jina langu ni Hawa Bihoga, kwa niaba ya wote karibu.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo. Mimi ni Amina Abubakar. Mkutano wa viongozi wa G7 waanza nchini Japan. Ukraine yasema imezuia makombora ya Urusi yaliyorushwa kutoka Bahari Nyeusi. Na Assad kuhudhuria mkutano wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu mjini Jeddah. Habari kamili. Hiroshima. Wawakilishi wa mataifa ya kundi la nchi saba tajiri duniani G7 wameanza mkutano wao wa kilele mjini Hiroshima, Japan, kwa kuwakumbuka wale waliouawa kwa bomu la atomiki lililoangushwa mjini humo na wanajeshi wa anga wa Marekani mwishoni mwa vita vya pili vya dunia Agosti 6 mwaka 1945. Viongozi hao walitembelea maeneo ya kumbukumbu ya waathiriwa wa mkasa huo uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 70,000. Mkutano wa G7 unaoanza leo hadi siku ya Jumapili utazungumzia kwa upana mgogoro wa Urusi na Ukraine, vikwazo zaidi kwa Urusi na namna ya kukabiliana na uchokozi wa China na madai yake ya kumiliki kisiwa cha Taiwan. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatarajiwa pia kuhudhuria mkutano huo. Zelensky amekuwa akiomba kuungwa mkono zaidi na jumuiya ya kimataifa katika kile alichokitaja kuwa kujilinda na uvamizi wa Urusi unaoendelea nchini mwake. Kiev. Kikosi cha anga cha jeshi la Ukraine kimesema kimezuia shambulizi jingine la Urusi nchini humo mapema leo asubuhi kwa kuzidungua ndege 19 zisizokuwa na rubani pamoja na makombora kati ya 28 yaliyovurumishwa nchini humo. Msemaji wa jeshi hilo Yuri Ihnat ameiambia televisheni ya Ukraine kwamba makombora matatu yaliyorushwa kutoka Bahari Nyeusi pamoja na ndege hizo 16 zililengwa, huku akidai mashambulizi kutoka Urusi yanaendelea kila siku. Urusi imezidisha mashambulizi yake dhidi ya taifa hilo mwezi huu. Kiev inasema hilo linatokana na Moscow kuogopa mashambulio yanayotarajiwa kufanywa na Ukraine kujibu uvamizi ulioanzishwa na jirani yake huyo. Jeddah. Viongozi wa mataifa ya Kiarabu wanatarajiwa kumkaribisha tena Rais wa Syria Bashar al-Assad katika mkutano wao wa kilele nchini Saudi Arabia unaotarajiwa kujadili mgogoro wa Sudan na Yemen. Assad aliwasili jana mjini Jeddah kwa mkutano huo wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu. Huu ni mkutano wake wa kwanza tangu alipopigwa marufuku ya kutoshiriki mwaka 2011 kufuatia kamata kamata aliyoifanya kwa waandamanaji waliokuwa wanadai demokrasia nchini Syria iliyosababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe. Waziri wa mambo ya nje wa Syria Faisal Mekdad amesema mkutano huu ni muhimu kwa Syria na wamekuja kuufanikisha. Hata hivyo, Qatar imesema haitojaribu kuwa na mahusiano ya kawaida na serikali ya Assad. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu Khalid Manzlawi amesema mkutano huo utazungumzia pia vita vya Ukraine na mgogoro wa kiuchumi unaoukumba dunia kwa sasa. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Khartoum. Mkuu wa baraza la uongozi nchini Sudan Jenerali Abdel Fattah al-Burhan ametoa amri hii leo Ijumaa ya kumfuta kazi haraka iwezekanavyo kiongozi wa kikosi maalum cha wanamgambo wa RSF Mohamed Hamdan Daglo kama naibu wa baraza hilo. Burhan amemteua kiongozi wa zamani wa waasi Malik Agar kuwa naibu mpya wa baraza hilo. Huku hayo yakiarifiwa, shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR limesema zaidi ya watu milioni 1 wameachwa bila makao kufuatia mapigano yanayoendelea Sudan. Pande mbili hasimu za kijeshi zinazogombania madaraka zimekuwa ndani ya mgogoro kwa wiki kadhaa sasa na kusababisha mauaji ya watu wengi. Inasemekana zaidi ya raia 250,000 wamekimbilia nchi jirani ikiwemo Chad, Ethiopia na Sudan Kusini. Xi'an. Rais wa China Xi Jinping amesema nchi yake pamoja na mataifa ya Asia ya Kati ni lazima yaanzishe kikamilifu ushirikiano wao katika sekta za biashara, uchumi, miundombinu na nishati. Katika hotuba aliyoitoa kwenye mkutano wa viongozi wa mataifa hayo ya Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan na Uzbekistan mjini Xi'an kaskazini mwa China, Xi amesema kuna nia ya kuanzisha ushirikiano mwingine utakaoshajiisha ukuaji wa maendeleo ya mataifa yote husika upande wa fedha, kilimo, kupunguza umasikini na utoaji wa hewa chafu, afya na masuala ya kidijitali.
这次峰会为各国合作
Mkutano huu ni mwanzo mzuri wa ushirikiano wetu. Ninaamini kwamba hatua zetu za pamoja zitaweza kutusukuma kusonga mbele kwa maendeleo ya mataifa yote sita na kuchangia pia amani na uthabiti wa kikanda.
在 大家共同努力下，为六国 发 展增添新助力，为地区 和平稳定注入强大的正能量。
Asia ya Kati imekuwa mshirika muhimu wa mradi mkubwa wa China wa ujenzi wa miundombinu ya usafiri na barabara unaojulikana kama Belt and Road Initiative. Xi anajaribu kuanzisha tena ushirikiano na mataifa hayo ili kuziba pengo lililopo katika mataifa hayo ya zamani ya muungano wa Kisovieti lililosababishwa na vita vya Urusi na Ukraine. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, karibu sasa katika safu yetu ya uchambuzi, na mchana huu tutatuama katika siasa za ulimwengu wa Kiarabu. Huko utasikia rais wa Syria yuko nchini Saudi Arabia kuungana na viongozi wenzake wa mataifa ya Kiarabu baada ya zaidi ya mwongo mmoja wa vita nchini mwake. Na viongozi wakuu wa mataifa ya G7 wamekubaliana leo Ijumaa juu ya vikwazo ambavyo vitainyima Urusi teknolojia ya G7. Na Urusi imefanya wimbi la mashambulizi ya anga leo yaliyosababisha moto kwenye majengo kadhaa. Kwa hayo na mengine mengi, tafadhali salia nasi. Na msikilizaji, makala tulizokuandalia ni wanawake na maendeleo, vijana mchaka mchaka, lakini ni hapo baadaye. Lakini pia usikose kuungana nasi kupitia mtandao wetu wa Facebook, utafuta tu DW Kiswahili. Safu yetu ya uchambuzi inaanza kutuama katika ulimwengu wa Kiarabu ambapo Rais Bashar al-Assad wa Syria yuko nchini Saudi Arabia kuungana na viongozi wenzake wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu baada ya zaidi ya mwongo mmoja wa vita nchini mwake vilivyomfanya kutengwa na wenzake, ikiwa ni sehemu ya mabadiliko makubwa kwenye siasa za kikanda katika eneo la Ghuba na Mashariki ya Kati. Mengi zaidi anaeleza Mohamed Khalif.
Kwa mujibu wa shirika la habari la Syria Sana, Rais Assad aliwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mfalme Abdulaziz mjini Jidda jioni ya jana kushiriki mkutano huo unaoanza hivi leo. Kituo cha televisheni cha Saudi Arabia Al Akhbariya kilionyesha picha za Assad akishuka ndege huku akitabasamu na akilakiwa na naibu gavana wa mkoa wa Makka mwanamfalme Badri bin Sultan. Gazeti la Al-Watan linalomilikiwa serikali ya Syria liliandika kuwa Assad alianza kukutana na viongozi kadhaa wa mataifa ya Kiarabu kwenye mazungumzo ya pande mbili kuanzia jana jioni na aliendelea kufanya hivyo asubuhi ya leo. Mara ya mwisho kwa Syria kushiriki mkutano wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu ilikuwa ni mwaka 2010 nchini Libya. Ushiriki huu wa Assad kwenye mkutano wa kilele wa jumuiya hiyo unaashiria hatua kubwa zilizopigwa kwenye kurejesha mahusiano kati ya Syria na majirani zake zinazoongozwa na Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu, licha ya upinzani kutoka viongozi wengine wa Kiarabu. Jumuiya ya Nchi za Kiarabu ilisitisha wanachama wa Syria mnamo Novemba mwaka 2011 kufuatia ukandamizaji mkali dhidi ya maandamano ya umma uliopelekea vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria ambavyo hadi sasa vimeshaua zaidi ya watu 500,000 na kuwasababishia wengine mamilioni kuwa wakimbizi wa ndani na wa nje. Saudi Arabia na mataifa mengine ya Kiarabu ama yalivunja kabisa au kupunguza kiwango cha mafungamano yake na utawala wa Assad, huku Saudi Arabia ikijitokeza wazi wazi kutaka aondolewe madarakani. Lakini mapema mwezi huu jumuiya hiyo yenye mataifa wanachama 22 ilikaribisha tena Syria na Saudi Arabia ilimwalika rasmi Assad kwenda mjini Jidda, ikiwa sehemu ya mkururo wa hatua za kidiplomasia ambazo zimekuwa zikitikisa eneo la Ghuba na Mashariki ya Kati kwa miezi ya hivi karibuni. Serikali za mataifa ya eneo hilo zimekuwa zikimkaribisha tena Assad tangu ilipobainika wazi kwamba ameweza kushinda kwenye vita dhidi ya makundi ya waasi na kigaidi kwa msaada mkubwa wa Urusi na Iran. Mnamo mwaka 2018 Umoja wa Falme za Kiarabu ulirejesha mahusiano yake na Syria na tangu hapo umejibebesha jukumu la kuiombea Damascus kukubalika tena kwa majirani zake wa Kiarabu. Assad alitembelea Imarati mwaka jana na tayari amealikwa kuhudhuria mkutano wa kilele wa Umoja wa Mataifa juu ya mabadiliko ya tabia nchi utakaofanyika Dubai baadaye mwaka huu.
Shukran sana Muhamed Khalif. Mashambulizi makali ya anga yameendelea kutikisa maeneo ya kusini mwa mji mkuu wa Sudani wa Khartoum jana, huku mapigano yakipamba moto karibu na kambi ya kijeshi. Hadi sasa mapigano hayo yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 1,000 na takribani wengine milioni 1 kuyahama makazi yao. Mengi zaidi na Selvia Mwihozi.
Kwa mujibu wa mashuhuda, mashambulizi hayo ya anga ya jeshi dhidi ya wanamgambo wa Rapid Support RSF yalisikika katika makazi kadhaa ya vitongoji kusini mwa Khartoum pamoja na karibu na kambi ya Taiba, huku kikosi cha akiba cha polisi kikishirikiana na jeshi kupambana na wanamgambo wa RSF. Jeshi limekuwa likitumia zaidi mashambulizi ya anga na silaha nzito wakati likijaribu kuwarejesha nyuma wanamgambo wa RSF ambao wamesambaa viunga vya maeneo ya Khartoum na miji inayopakana ya Bahri na Omdurman. Vurugu pia zimeripotiwa magharibi mwa Khartoum katika eneo la Nyala, moja ya miji mikubwa ya Sudani na mji mkuu wa jimbo la Darfur Kusini. Mmoja wa mashuhuda amedai kwamba milio ya silaha nzito ikiwa ni pamoja na mizinga imesikika kwa mara ya kwanza tangu makubaliano ya kusitisha mapigano. Viongozi wawili wanaowania madaraka, kiongozi wa kijeshi Abdel Fattah al-Burhan na kamanda wa kikosi cha RSF Mohamed Hamdan Dagalo wanadhaniwa kusalia Khartoum wakati wote wa mapigano. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni, zaidi ya watu 840,000 wamekimbia makazi ndani ya Sudani na wengine zaidi ya 200,000 wamekimbilia nchi za jirani. Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa limesema kuwa linazidisha operesheni zake angalau katika majimbo 6 ya Sudani ili kuwasaidia watu takriban milioni 5 walio hatarini na kuwasaidia wengine wanaokimbilia nchi za Chad, Misri na Sudani Kusini. Umoja wa Mataifa kupitia afisa anayehusika na misaada ya kiutu Martin Griffiths umelaani ukiukaji mkubwa wa makubaliano ya pande zinazozozana nchini humo wiki iliyopita na kutoa rai ya kuruhusu misaada inayohitajika kwa haraka. Griffiths ambaye anaongoza juhudi za kiutu za Umoja wa Mataifa alikaribisha makubaliano ya Mei 12 yaliyotiwa saini mjini Jeddah na pande mbili katika mzozo huo zilizoapa kujizuia kushambulia misafara ya misaada.
The signing of that document, obviously, with its protection of humanitarian
Kutiwa saini kwa hati hiyo pamoja na ulinzi wake wa matakwa ya kibinadamu inasisitiza kwamba hakupaswi kuwepo na mashambulizi dhidi ya wafanyakazi wa kibinadamu au majengo.
imperatives, asserts that there should be no attacks on humanitarian workers or premises and their company.
Siku mbili zilizopita kulikuwa na shambulio kwenye ofisi ya mpango wa chakula duniani huko Khartoum.
There was an attack 2 nights ago on the World Food Programme office in Khartoum.
Umoja wa Mataifa unasema kuwa nusu ya wakazi wa Sudani wanahitaji msaada wa kibinadamu na kwamba zaidi ya dola bilioni 3 zitahitajika mwaka huu pekee kutoa msaada wa haraka ndani ya nchi hiyo na kwa wale wanaokimbia kuvuka mipaka yake. Hadi sasa mapigano hayo yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 1,000 na takriban wengine milioni 1 kuyahama makazi yao na kuacha wakazi wa Khartoum wakihangaika kujinusuru.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni idhaa ya Kiswahili DW na tukikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Bonn, na hapo unasikiliza safu yetu ya uchambuzi. Tunaendelea. Viongozi wakuu wa mataifa ya G7 wamekubaliana leo Ijumaa juu ya vikwazo ambavyo wamesema vitainyima Urusi teknolojia ya G7, vifaa vya viwandani na huduma ambazo zinasaidia kuendeleza vita vyake nchini Ukraine. Hatua hizo ambazo zimetangazwa kwenye mkutano wa kilele unaofanyika mjini Hiroshima, Japan, zimehusisha vikwazo juu ya mauzo ya nje ya vifaa muhimu kwa Urusi katika uwanja wa vita pamoja na kuzilenga taasisi zinazoshutumiwa kuipatia Moscow vifaa vya kivita. Mengi zaidi yanasimulia Iddi Ssessanga.
Marekani na Uingereza zimetangaza vikwazo vipya dhidi ya Urusi mara tu baada ya viongozi kutoka kundi la mataifa makuu saba ya kiviwanda G7 kuanza mkutano wao wa kilele nchini Japan leo Ijumaa. London imesema inapanga kuzilenga almasi za Urusi, huku vyombo kadhaa vya habari vikiripoti kuwa Washington ilipanga kuzishughulikia taasisi zinazoisaidia Moscow kukwepa vikwazo vilivyopo. Kabla ya mkutano huo, wakuu wa mataifa na serikali za G7 waliweka mashada ya maua kwenye kituo cha kumbukumbu ya bomu la atomic lililodondoshwa dhidi ya mji wa Japan wa Hiroshima mwishoni mwa vita kuu ya pili ya dunia. Katika taarifa yao ya pamoja wakati mkutano huo ukiendelea, mataifa ya G7 yamesema yalikuwa yanaweka vikwazo zaidi na hatua kuongeza gharama kwa Urusi na wale wanaoisaidia juhudi zake za kivita.
Mwenyeji wa mkutano huo, Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida, amesema G7 inapaswa kushughulikia masuala muhimu.
国際社会が直面する 諸 課題の 解決に向けた我々 の断固たる決意を、この広島の地か ら共に強く発信の 断固たる決意を、この広島 の地から共に強 く 発信していきたいと思います。
Kupitia majadiliano ya wazi kwa siku hizi tatu, ningependa kuthibitisha umoja wetu usioyumba wa G7, na kwa pamoja kutoka Hiroshima ningependa kuwasilisha kwa nguvu azma yetu thabiti ya kutatua masuala mbalimbali yanayoikabili jumuiya ya kimataifa.
Taarifa ya G7 imesema kundi hilo linajengea kwenye mafanikio ya juhudi zao za kuhakikisha kwamba Urusi haiwezi tena kutumia upatikanaji wa nishati kama silaha dhidi yao na dhidi ya ulimwengu. Imesema amani nchini Ukraine haiwezi kupatikana bila uondoaji kamili na usio na masharti wa vikosi vya Urusi na zana za kijeshi. Viongozi hao wamesema walikuwa wanahuisha ahadi yao ya kutoa msaada wa kifedha, kiutu, kijeshi na kidiplomasia kwa Ukraine kwa kadri itakavyohitajika. Kundi la G7 kwa ujumla limepanga kukaza vikwazo vilivyopo dhidi ya Urusi na kutangaza udhibiti zaidi wa mauzo ya mabilioni ya dola ya almasi kutoka Urusi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema Berlin inataka hatua zenye utashi ili kuzuia ukwepaji wa vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Urusi, akionekana kutuliza wito wa Marekani wa marufuku pana dhidi ya mauzo ya nje ya taifa hilo. Marekani mpaka sasa imezuia fedha za benki kuu ya Urusi, kuzuia ushiriki wa benki za nchi hiyo katika mfumo wa miamala ya kifedha wa kimataifa wa SWIFT, na imeyawekea vikwazo maelfu ya kampuni za Urusi, maafisa wa serikali, matajiri wa taifa hilo pamoja na familia zao. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atahudhuria mkutano huo mwenyewe siku ya Jumapili. Zelensky ambaye hii leo amewasili mjini Jeddah, Saudi Arabia kuhudhuria mkutano wa Jumuiya ya Mataifa ya Kiarabu atasafirishwa kwenda Hiroshima kwa kutumia ndege ya serikali ya Ufaransa.
Shukran sana Iddi Ssessanga. Na sasa tukatuame katika uwanja wa mapambano huko Ukraine ambapo Urusi imefanya wimbi la mashambulizi ya angani leo yaliyosababisha moto kwenye majengo.